Mimi siwezi kugombana na mke wangu kipumbavu wewe. Mke wangu nampenda, mke wangu pia ananipenda mimi, hampendi mtu yoyote, hawezi kunisaliti. Hata kama tunaishi maisha ya kudunduliza dunduliza, mke wangu ananijali. Hebu ondoka ndugu yangu, kabla sijachukua jembe ndani nikakupiga nalo la kichwa, kwa sababu nina hasira mbaya. Hasira zangu zinatokea tumboni zinakuja kichwani. Tafadhali.
Mama, mimi njaa inauma.
Mwanangu, najua mimi mamako njaa inakuuma mwanangu, lakini vumilia, muda si mrefu. Unajua tena mwanangu, babako mwenyewe
Kwani baba yupo wapi?
toka hata kutoka jana hapa hajaacha chochote. Vumilia vumilia tu, akirudi hapa najua atarudi na chochote, tutapika mwanangu, utakula. Umesikia? Vumilia, jikaze, mtoto wa kike. Umesikia mwanangu? Hata usijali. Hii sahani kaingize ndani, maana sija katokea mgeni tena hapa akajua kama sisi tumekula, sasa ikafika tujamtengea chochote. Weka ndani mwanangu. Na mwanaume huyu hatari.
Odi. Vipi mke wangu? Mnaendeleaje? Habari mke wangu. Maendeleo?
Maendeleo safi. Hayo unayaonaje?
Vipi, mmekula?
Mwenye unarudi umechoka kama mwanaume katoka kutafuta. Mwanaume kafiri wewe, mwanaume usiokuwa na haya, mwanaume usiokuwa na huruma.
Sasa kwa nini mke wangu? Labda nikwambie kitu kimoja mke wangu. Yaani hapa duniani nimekuja kugundua kuna watu wana roho mbaya. Yaani kuna watu wanafurahia kuona watu wanateseka milele. Mke wangu, huwezi amini nilivyokuambia jana natoka naenda kwenye kazi ya kupakua mizigo. Ni kweli nimefika pale, makontena yakafika, tukaanza kushusha mizigo. Tumeshusha mizigo usiku kucha, na mizigo yenyewe ilivyokuwa mizito usiku kucha. Sasa asubuhi imefika mke wangu, basi bosi aje.
Sitaki kelele zako mimi. Tumepakua mizigo, tunamsubiri bosi kucha kucha. Wewe mwanamke utimamu kweli mwanaume wewe? Eh? Haya, huyo bosi ndo amekwambia fanya kazi ala huku ambaye familia yako nyumbani huko umeiacha, hujui kama tumekula na unafahamu umeondoka hapa toka jana asubuhi. Hujaniachia shilingi 100. Unaenda huko unajilaza unarudi saa hizi alafu unanigia maneno mimi hata siyaelewi, hayana kichwa wala miguu.
Sasa mke wangu umeshindwa hata kujiongeza, basi hata mngechuma matembele au majani ya maboga mkachemsha, ukamtengenezea mtoto supu ya kumdanganya danganya, angalau mimi nirudi mapema. Umeshindwa kufanya hivyo mke wangu, ungejiongeza tu.
Ah, kumbe unataka nijiongeze. Au unataka nijiongeze haswa haswa kujiongeza? Unaelewa maana kujiongeza wewe? Mwanaume usiokuwa na haya wewe, usiojisikia vibaya wewe.
Sasa unaposema unajiongeza unamaanisha nini? Unataka kujiongeza vipi?
Ukirudi nyumbani ukinikuta hapa mimi sipo, sijalala humu ndani, ukunikuta baba, nitakuwa nimejiongeza. Upo wewe mwanaume gani kwanza? Nikuulize swali, hebu jiangalie kwanza. Unaishi humu ndani lakini hebu Mungu, hivi unaoga kweli wewe? Mwanaume umepauka. Mwanaume ili shati toka alivyokuachia marehemu babu yako mpaka leo unashindwa hata kujiongeza, ukatafuta hela ukanunua nyingine ukavaa. Sijapata kuona kwa kweli. Mwanaume umesaramba, mwanaume nini? Yaani wewe.
Yaani mke wangu mimi wakunitukana kweli? Mimi si ndio mume wako?
Sio kama nakutukana, nakupasha ubaini wa mwanaume ujiongeze, ubadilike. Mwanaume kama umejambiwa, hiyo sura ya wapi kwanza? Yaani mimi laiti kama nilivyokuja kutolewa hela wangenitoa nje. Wangesema mwanaume mwenyewe ndo huyu. Hapana. Mwanaume una haya, unajisikia vibaya.
Mke wangu.
Wewe unataka mimi nijiongeze, sasa subiri nijiongeze. Unataka nijiongeze na umezoea mimi nijiongeze. Tulia baba.
Sasa mke wangu, ungeniambia habari za mtoto zinaendeleaje? Wewe mwanamke wa design gani? Unajua kabisa hali ya mumeo nilivyo. Mimi sio kama nina maisha mazuri hivyo. Naendelea kupambana ili wewe na mtoto wangu mle mshibe. Naenda kuhangaika huko, unakuja unalalamika, unanisema, uniulize hata nimeendeleaje, nimeishije, usiku mzima sikuwepo.
Wewe mwanamke wa hovyo. Mke wangu.
Afadhali nimekuona mtu ambaye unaishi katika ndoto zangu, na pia ni mtu ambaye umeteka sana hisia zangu. Hivi mbona umekuwa ni mtu ambaye ukipenda kunizungusha kila siku na hutaki kunipa jibu langu? Umefikia wapi hilo swala?
Sikia nikwambie kitu. Cha kwanza mimi kama nilivyokuambia, mimi ni mke wa mtu, alafu tunapendana sana mimi na mume wangu.
Hebu sikiza nikwambie, una kila sifa ya kuitwa mwanamke na una hadhi ya kuishi katika nyumba ya kila aina utapowekwa, lakini mbona ni mtu ambaye hauna msimamo? Kati aliyakuwa kila siku napigania penzi langu, aliyakuwa nikijua utanikubalia, lakini umekuwa ni mtu ambaye katika misimamo ambayo haieleweki. Hebu sikia nikwambie, hebu ishi na mimi na pia tufurahie maisha yetu, na ukinipa jibu kwamba nakupenda, yani hapo hapo jamani, mambo yatakuwa mazuri. Sijui umenielewa?
Za saizi brother.
Wewe wajichekesha, wewe ni nani?
Mimi ni mwanaume wa kwanza kuona nani paki duniani AK Pikipiki Posta. Za saizi lakini. Madam za saizi.
Safi.
Kwema.
Kwema tu.
Brother, mimi nilikuwa napita tu nawasalimia nikaona sio vyema kwa sababu sisi ni ndugu, sio vyema kupita bila kusalimiana, nawasalimia tu.
Sawa. Sawa, sisi tupo.
Haya sawa.
Ah,
Kwa lini?
Huyu unamjua?
sio kumjua tu. Namfahamu vizuri. Na yeye ananifahamu mimi mpaka mume wangu. Yaani hapa kusha habari. Huyu kijana unavyomuona hivi ni mbea. Yaani hapa sasa ameniona mimi na wewe moja kwa moja. Kashafikisha kwa mume wangu. Hamna tata nani hapa? Yaani karibu kila kitu. Yaani hapa subiri, sikia nitakupa jibu siku nyingine basi. Umesikia? Usijali, usiwaze sana, nitakupa jibu zuri. Kuwa na amani.
Ila mwanaume hakati tamaa. Mwanaume anatakiwa kusimama katika msimamo wake mmoja. Kurukaruka kwa maharage ndo kuiva. Kwa hiyo nitalipalilia penzi langu hadi nilipate tu.
Hehe. Elia Olota.
Naam.
Hey.
Aya, sasa ushaanza. Mbona wewe ukishaonekana tukikuona wewe tu unashekisheki tu, ujue una jambo. Yaani wewe kama la mgambo yani.
Yaani ninavyokuambia mimi pikipiki posta, mwanaume wa kwanza kuwa na 9 paki duniani ndo mimi. Mtu yoyote anaponiona anajua hizi ni breaking news, kwa sababu mtaa mzima huu unajua breaking news yoyote inatokea lazima ifike kwangu, ila hii sasa iliyotokea sasa ni ya moto, yaani ni nzito. Maana nafikiria jamani, dunia hii ina tabia mbaya hivi, mtu kama wewe kweli wa kufanya mambo mazito kama haya? Ah, inna lillahi wa inna lillahi rajiun. Msiba huo jamani.
Sasa unanichanganya kwa sababu mi najua wewe ukinipa taarifa unanipa taarifa za uchaguzi, sijui mbunge huyu kapigwa chini, sijui mwenyekiti huyu kapigwa chini, ndio taarifa zako. Sasa leo unaniambia taarifa zinanihusu mimi. Sasa hizo taarifa gani?
Hey, yani ndugu yangu hadi nakuonea huruma, yani hadi nahisi kabisa kama dunia inanielemea. Jamani, mimi pikipiki posta hizi habari nikikufikishia, na pia ninahisi kabisa wewe zikikufika utapata matatizo makubwa na kuhimili uwezi, kwa sababu naona chesti kofu chako bado kichanga, kiwezi kuhimili hizi habari. Jamani, wacheni waniite mimi jamani, mamangu kanizaa mimi akasema mwanangu nenda duniani chukua majambo haya, naye akanipa kaba na chesti, baba akanipa na chesti kikubwa kwa ajili ya kuhimili majambo mazito.
Sasa unanichanganya ndugu yangu. Unajua Waswahili wanasema kwamba mchuzi wa mbwa lazima uliwe ukiwa wa moto, maanake ukipoa hauna ladha. Bora uniambie hata kwa uchache ni kitu gani ambacho kinanihusu mimi.
Sikia bwana Elia Olota, Hizi habari bado hazijakamilika. Siwezi nikakufikishia. Zikishakamilika sasa ndo nitakufikishia kabisa kwa ufasaha, vele wele, yani experimentation itakuwa imetimia. Alamstay?
Unamaanisha ni habari za chini ya kapeti?
Haswa, yani hizo za chini ya kapeti, na kila zinavyokuwa hivyo, hiyo manake nimeiona 2 years kwa macho yangu haya mawili.
Sasa niambie, unajua ukishaniambia mimi nakuwa huru, yani nakuwa na tayari nimeshajipanga kukabiliana na hilo jambo. Ukiniambia hivyo kwa mafumbo, nashindwa kuelewa. Fumbo mfumbue mwerevu, mjinga atakosa maana. Simaanishi kama mimi ni mjinga.
Olota, sikia ndugu yangu, babu jinga inama ufikiri, mali yako inaliwa. Kwa hiyo
Sasa babu jinga inama ufikiri, mali yako inaliwa. Hapa ameniacha njia panda. Yaani mimi ndo babu jinga au? Okay.
Niambie baby.
Kama nilivyokuambia awali, nahisi ukiwa katika msimamo ule ule, basi hii nyumba yote nitakuachia.
Mm. Mm. Oh, wow. Kweli?
Mimi sinaga stori za mbambamba.
Mm.
Ni hivyo tu.
Nakupenda baby. Mm. Asante. I love you. Sasa nikwambie kitu baby. Si unajua tena kwa mazingira tuliokuwepo hayo sio mazuri. Mimi basi ngoja niende nikuache.
Okay, basi sawa. Ningekusindikiza ila kutokana na mazingira jinsi yalivyo hapa, nahisi kila mtu apite njia yake.
Mm. Hata usijali. Baadaye.
Haya, poa basi.
Chichi.
Na chochote.
You're a good soldier, choosing your battles. Pick yourself up and dust yourself off, get back in the saddle. You're on the front line, everyone's watching.
Olota! Olota! Oya mzee baba! Olota!
Hey!
Ah, baba toka baba!
We vipi?
Ah, baba unatoka baba.
Vipi? Vipi? Wewe una tatizo gani?
Ah, mzee baba. Yaani leo kwa mara ya kwanza mwanaume wa kwanza kuwa na 9 pack duniani nilitaka kuhang hang baada ya kuona ule umbea, maana ni mzito. Ah!
Hebu sikiliza, niambie kilichokuleta. Maana umekuja hapa hai hai, mikono sijui unapiga unaruka beki, sielewi. Mimi nimetoka hapa nikajua labda unakimbiza mwizi, kuna mtu anakukimbiza au kuna shida imetokea, labda kuna nyumba imewaka moto, natafuta huko ndoo labda nichote maji. Yaani
Sikia mwanangu. Sikia mzee baba. Unakumbuka mara ya mwisho tulionana? Nilikwambia babu jenga. Nini hapo malizia?
inama ufikiri.
Ehe. Baba. Yaani yule mtu unamjua mtu mfupi katika hii dunia? Ah, anaitwa Kirikuu. Ni mtoto fulani hivi anajifanya ana hela hela, amepauka, anajifanya sio hela, ana senti za kula, anajifanya na niliu, kasuka suka hivi kiburuji kama nundu la ngamia. Mtoto fulani hivi.
Huyo namjua huyo.
Ehe. Sasa kwa 2 years, kwa macho yangu mawili, 2 years nimemuona akiwa na wife of you, nikimuona akiwa na mke wako.
Sikiliza. Hizo ngonjera zako nimechoka kuzisikia. Uongo unaoniambia unanipakazia juu ya mke wangu nimechoka kuusikia. Nafikiri nyinyi mnamtaka mke wangu kwa sababu ya mwili wake, jinsi ambavyo ananawili licha ya maisha yetu kuwa magumu, basi mnataka kutumia chance hiyo hiyo ili muondoke na mke wangu. Hilo nimeshtuka. Mimi siwezi kugombana na mke wangu kipumbavu wewe. Mke wangu nampenda, mke wangu pia ananipenda mimi, hampendi mtu yoyote, hawezi kunisaliti. Hata kama tunaishi maisha ya kudunduliza dunduliza, mke wangu ananijali. Hebu ondoka ndugu yangu.
Kabla sijachukua jembe ndani nikakupiga nalo la kichwa, kwa sababu nina hasira mbaya. Hasira zangu zinatokea tumboni zinakuja kichwani. Tafadhali
Yaani baba ana huruma huyu. Mimi nimetoka na huko hea hea, nimeubeba nimeuleta hapa na kauka koo kukuelezea wewe una astafurula. Sawa baba, haina shida. Nchi yetu baba ni amani. Ehe. Hiyo sasa tuondoka kufikia ni mbaya. Usinipige na jembe baba. Mimi ninaondoka. Lakini kaa ukijua. Rest in peace. Utanikumbuka baba. Do you remember me?
nenda bwana, kabla sijakupiga na hili jembe. Nikichukua jembe ndani na kupiga nalo.
Sawa.
Ala!
Mume wangu vipi? Mbona unahema hivyo? Kulikoni?
Yaani mke wangu, kuna watu wananitafuta mimi ubaya. Majirani ni kama hawanipendi. Alafu wanakusanyika vikundi huko, wanakaa wanajadili maisha yangu mimi. Mimi hata kama naishi maisha magumu, naishi maisha ya kubangaiza, ni maisha yangu mimi niliyoyachagua. Mungu anatutetea. Hatujawahi kulala njaa humu ndani. Kila siku tunakula kwa sababu Mungu anatutetea. Sasa kama wanaleta mambo yao ya ajabu, mke wangu umechelewa. Yaani angekaa kama dakika mbili, ningempiga jembe la kichwa, mimi ningemuua huyu.
Basi mume wangu, sikiliza kwanza basi mume wangu. Mbona unapauka sana? Sielewi kwani yule kijana hapa kafuata nini?
Mke wangu ameleta mambo ya kinafiki, ameleta maneno ya hovyo, maneno ya kunigombanisha mimi na wewe. Eti mke wangu mimi wewe unanisaliti.
Ndio kilichomleta hapa hicho mume wangu. Umtani nimeushindwa. Nikusaliti ina maana mume wangu, hebu niangalie kwanza. Mume wangu, hivi mimi unaniamini au niamini?
Mke wangu nakuamini kwa 100%.
Basi
Hakuna mtu ambaye ninamwamini hapa duniani kama wewe.
na ninavyokupenda, tunavyopendana.
Eh? Eh.
Tena yani ujue nini? Yaani mtaa huu mume wangu wanatutafuta jinsi maisha yetu tunavyoishi sisi humu ndani. Wanavyoona na kuvumilia na mengi, basi roho zao zote zimekaa kwatu kwatu kwatu. Na muangalie, maana yule nasikia naye hajatulia. Sasa asije kuagia sijui na nini na nini mume wangu. Achana naye, hebu tuingie ndani kwanza mume wangu.
Ameshashindwa bwana.
Ha. Ashindwe na aregee. Nakupenda mimi mume wangu tena tena nataka. Mwanaume filauni, mwanaume mbea wewe. Yaani mpaka unajishtukia unaona mimi unaanza kukimbia, unaogopa. Unakimbia nini? Unaenda wapi? Ha? Unajichekesha nini? Badala ya kuniona mimi nakuja na wewe unageuza kisogo tunarudi huku. Mwanaume mbea wewe. Mwanaume sio kuona shukrani, mwanaume yani sijui niongee nini. Haya, kutoa ngwangwala zako kutoka huko kwenu mpaka kufika hapa ngwangwa mpaka kwa mume wangu. Kwenda kuongea habari hizo umezitoa wapi?
Jamani mimi. Jamani. Yaani mumeo mnafiki sana. Tena mumeo mnafiki. Kwa sababu nimetoka na hapa mpaka pale nyumbani nimemfikishia habari kwamba wana CCM sasa hivi ni muda wa uchaguzi. Twende baba ukapige kula, ndo akafikisha habari kama hizo. Haya jamani, mimi na habari hizo wapi na wapi jamani? Makubwa haya. Mimi mumeo kwa nimemfikishia habari hizo. Ah jamani, mumeo mnafiki.
Yaani unavyoongea, yani hata macho yenyewe yanakusuta. Uchaguzi gani kipindi hiki? Kipindi hiki kuna uchaguzi. Unaona hata na aibu. Kichwa pale nini ni lengo lako tuachane mimi na mume wangu? Yaani kutukuta pale siku ile nani ilijua tu. Cheki miguu ilivyompalanga kapila hivyo kushuka. Mwanaume mzima hata haya uone, yani kama tamani kama ni kunyonga sijui.
Serikali.
Wewe huo umbea wako huo. Hakuna cha serikali, hakuna cha nini, ndio kuongea nini?
Mimi sijamwambia mumeo tu mwenyewe mambo yake tu naniliu mengi, lakini mimi sikumwambia swala lolote kuhusu swala la kwamba yeye tu nikwambie mimi kwani nina ubaya gani nayo eh? Mimi sijamwambia chochote. Sema tu mumeo hapendi, ana chuki binafsi na mimi.
Yaani katika wambea kuna wambea, lakini wewe namba moja. Kama mtoto wa kike. Hapo ulipo unatoa harufu unanuka, mara muda kuchota maji kukaa kusema usafishe wa mwili huna. Kazi ya umbea ya huku natoa huku napeleka huku. Yaani too much. Wewe sasa rudia tena siku nyingine. Na kwa taarifa yako, mme wangu ananisikiza mimi, mme wangu ananiamini mimi kwa chochote. Peleka maneno yako, upeleke upelekavyo, hata kusikia hata siku hii, hata siku moja. Upo? Upo, sio niangalia nani macho kama mbona na mjusi. Mtoto mdogo sura inakupana kwa ajili ya umbea. Unataka haya, umaskini tu umekujaa. Mwanaume ovyo. Sasa toka tena ngongora zako tena nikapeleke tena ujumbe mwingine siku nyingine nikikukuta ndio kumaliza kabisa.
Mwanadamu wewe. Wewe ndio kupauka.
Huu pikipiki posta utaniua. Mwanamke anachamba kama chalaani. Yule naye kweli kahaba hana. Mimi nimemfikishia taarifa, nimwambia kwamba mkewe 1 2 3. Kaenda kanitaja. Sasa angalia.
Wewe vipi?
Vipi kuhusu nini?
Hebu sikiliza. Wewe unatoka humu ndani, uniambii chochote na naona umependeza, umevaa vizuri, nywele zako umezeka sawa. Haya, unaondoka. Sasa mimi najuaje huo uondokaji wako? Najua unaenda wapi? Si lazima uniambie unapokwenda.
Kwa mwanaume wa ovyo. Toka lini hiyo tabia ya kutoka ndani mtu akiwa anatoka kuagana au kuulizana eti unaenda wapi? Unaenda wapi? Unaniona kabisa hivi jinsi nilivyo. Naenda kutafuta.
Sasa unaenda kutafuta. Kazi unaenda kufanya sijui. Hivi ina make sense kwamba mumeo ajui unachokifanya, unaenda tu kutafuta from nowhere bila kumwambia mumeo? Ni kitu ambacho kinanishangaza. Lazima uniambie kwamba unaenda kutafuta nini, unaenda wapi? Kwa sababu mimi ndo mwanaume humu ndani. Sasa unaenda kutafuta, mimi najua unaenda kutafuta nini.
Nisikilize. Nimekwambia naenda kutafuta. Wewe baki hapo nyumbani baba. Pale kwenye kona pale kuna nguo ziko chafu za mtoto. Humo ndani kuna vyombo vile tulivyonywa chai. Naomba uvitoe. Nikirudi hapa nikute vyombo vimeoshwa, nguo zimefuliwa, hata deki ndani naomba ipigwe. Tumeelewana? Nimeshakwambia naenda kutafuta. Kwa hiyo tusiulizane maswali mengi. Wewe kaa hapo kama ulivyokaa. Mwanaume mzima. Hata hivyo viatu tu kupeleka kwa fundi kwenda kushona unashindwa, umekaa hapo manake una sindano hata uzi huna. Unaniuliza unaenda wapi? Jeuri unaitoa wapi hivi? Kuniambia mimi naenda wapi? Wewe mwanaume vipi?
Yaani unaenda kutafuta, unaniambia mimi nioshe vyombo, nifue, sijui nikufulie na nguo zako. Wewe mwanamke umefundwa kwenu wewe. Wewe umefundwa, umeelekezwa kwamba mwanaume anatakiwa afanye nini na mwanamke anatakiwa afanye nini. Aya, angalia hizo nguo ulizokuwa nazo, nguo fupi zinaonyesha vitu vya ndani, alafu unasema unaenda kufanya kazi. Kuna kazi za design hiyo kama sio ukahaba?
Baba, nimekwambia natoka naenda kutafuta. Nini tena?
Okay, sawa. Wewe si unaenda kutafuta, mama katafute. Katafute mama, tafuta vizuri. Sasa nimepata picha. Wewe nenda katafute. Mimi nabaki na mwanangu hapa, tunaganga njaa. Sisi si aletwe maskini, eh? Shida njaa. Sasa katafute. Oya mjusi. Mjusi. Oya mjusi.
Elia Olota.
Wewe uoni na hili jua kali jinsi ilivyokuwa kali linachoma, alafu wewe unakuja majumbani mwa watu kama hivi, mtu amelala, unatakiwa umwamshe kwa step. Mtu akilala roho inaenda mbali, itakuwa unamshika kidole gumba ndio unamwamsha taratibu, ewe fulani fulani amka. Unamsha, utakuja kuondoa roho yangu bwana mzee bwana. Mimi mwenyewe na majanga mtiti hapa nilipo ambayo nakutana nayo ni mazito, umbea mwingine mzito unanisibu. Kwa hiyo hapa natakiwa nachoka sometime ndo nalala. Haya tena shida nini? Mbona umekuja wangu wangu au umekuja tena na lungu unataka kuja kunipiga nalo? Umeona uliziki sasa uje nyumbani.
Yaani bwana Mjusi, sijui nianzie wapi. Unajua wahenga wanasema lisemwalo lipo na kama halipo laja. Katika watu ambao mimi nilikuwa nawachukulia ni watu wa hovyo, watu wasiokuwa na maana, wagombanishi, wa kwanza ni wewe hapo. Lakini nimekaa nimetafakari kama ulivyoniambia babu jinga, na kweli mimi ni babu jinga na mali yangu inaliwa. Hicho ndio nilichogundua sasa. Yaani huwezi amini yale uliokuwa unaniambia sasa ndo nashuhudia mwenyewe kwa macho. Mjusi, mke wangu mimi amebadilika. Mke wangu amekuwa kiumbe cha ajabu. Mtu ambaye nilikuwa namwamini, mtu ambaye nilikuwa nampa thamani ya maisha yangu yote, leo hii ananifanyia vituko ambavyo kwa akili ya kawaida nashindwa kuamini kabisa. Mke wangu amekuwa na jeuri, mke wangu amekuwa akifanya vitu ambavyo yani tofauti na malengo yetu. Muda mwingine anaweza akaondoka nyumbani kakurupuka tu bila hata kuniambia chochote, hanishirikishi, haniambii jambo lolote. Leo asubuhi anaondoka ananiambia anaenda kazini. Namuuliza sasa, mbona hatujapangana kama unaenda kazini? Amevaa kinguo cha ajabu kabisa. Ni vitu ambavyo hajawahi kufanya hapo kabla. Hata kama ni kazi, sina mshirikisha mumeo, anashindwa kunishirikisha. Hapo nilipogundua kwamba uliyosema Mjusi ni ya kweli.
Yaani Elia Olota, nikwambie kitu hichi kimoja ndugu yangu. Mimi mwanaume wa kwanza kuwa na 9 pack duniani aka Piki Piki Posta. Sijawahi kuaga na habari mbovu na habari mbaya na habari zisizokuwa na ukweli. Mimi ukiona nimekuletea habari ujue ni true kabisa, ni fact. Kwa sababu habari yote ambayo mimi nakuletea nakuwa na uthibitisho nayo, mimi mwenyewe nimethibitisha kwa TBS. Manake nina uhakika nayo. Ndio maana mpaka nakufikishia wewe. Mimi lile jambo ambalo nilikwambia ndugu yangu, nilikuwa na uhakika nalo. Nimemwona yule jamaa kiburushuti mfupi mfupi yule jamaa yule nimekwambia ambaye hana hela ana senti tu za kula, nimemkuta naye mimi kwa 2 years, macho yangu mawili nimewaona. Nimekwambia mimi ndugu yangu bwana, mali yako inaliwa. Wewe mwisho wa siku kanifukuza mimi ukaniona sina maana. Mimi Piki Posta sijawahi kuongopaga mzee baba. Vitu zangu habari zangu true kabisa.
Okay, mimi ninachotaka tu unifanyie mpango. Kama ni kunipeleka hiyo sehemu nipeleke, na kama ni huyo mtu mfupi mfupi unaomzungumzia wewe ni kweli, lakini naishiaga tu kumuona kwake mimi sipajui kwa kweli. Nahitaji tu unielekeze.
Wewe ndoa shaka, mimi ndo Piki Piki Posta. Yaani hapa habari zote lazima zifike. Kwa kuwa mwenyewe umekubali sasa, wewe tulia na breaking news mpya hizo.
Nitashukuru sana ndugu yangu.
Haina shida baba.
Utakuwa umeisaidia sana ndoa yangu.
Haina shida Elia Olota. Ulikuwa unaenda hivi huku. Yaani dunia hii, dunia ni ajabu kweli kweli. Da. Hivi kweli mzee kama yule kumfanyia majambo kama haya? Watu niendelee kulala kwanza. Nipoze injini moto. Wewe mzee baba. Oya mzee baba, twende sasa. Twende, nakwambia jambo limekamilika, twende.
Wapi?
Ah, wewe. Twende ukaone sasa.
Umewakuta? Yuko na mwanaume.
Twende. Ah, wewe unaweka vipi majambo hayo mazito?
Umewakuta wapi na uhakika?
Wewe mimi sina habari mbamba bwana, hebu twende.
Sasa sikiliza, nisubiri hapa.
Ha?
Oya, oya, twende. Kiwapi?
Nikwambie kitu, najilaumu siku zote nilikuwa wapi.
Siku zote nilikuwa nakwambia yule jamaa wako yule ni boya boya sana tu. Alafu ukimwangalia inaonekana hata kuna vitu havijui. Kama una kila sifa za kuitwa mwanamke na pia unajua kucheza na engo za chumba.
Nikwambie kitu, mimi mwenyewe najilaumu yani siku zote, kwani nilikuwa nalingaringa, maana sijawahi kujionea.
Wewe mwanamke, hapa ndo kazini. Hivyo mwanamke unanichukuliaje mimi? Unanichukulia mpumbavu sana eh? Sina akili, sijielewi. Umeniacha na mtoto kule, umeniambia unakuja kazini. Nakuuliza vizuri, unanipa majibu ya shortcut, kumbe unakuja kufanya umalaya. Hivyo mwanamke, ni kipi ambacho upati kwangu? Kwa nini uriziki? Eh? Mimi unanichukulia boya sana, si ndio? Sina akili. Wewe mwanamke umefunzwa kweli wewe? Unakuja kulala na aka kababa hapa. Ah! Unanichukuliaje? Labda nikuulize, unanichukuliaje mimi?
Hapana, mume wangu, nilikuwa napita, nilikuwa naomba maji hapa.
Umekuja kuomba maji ya kunywa humu? Mnashikana kabisa, mnabusuana busuana hapa, nawaona kabisa mnashikana mashavu. Maji ya kunywa gani hayo? Unaona sina akili, si ndio? Mimi nina akili timamu wewe mwanamke. Mimi naelewa baya na zuri. Mchokuwa mnakifanya hapa ni umalaya mtupu. Mmetoka kulala, si ndio?
Huyu ni nani?
When we pray, He answers us. When we cry, He hears our voice. We are not alone, God is with us. Emmanuel, Emmanuel. When we pray, He answers us. When we cry, He hears our voice. We are not alone, God is with us. Emmanuel, Emmanuel. When we pray, He answers us. When we cry, He hears our voice. We are not alone, God is with us. Emmanuel, Emmanuel.